Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya timu ya wananchi mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo ni Yanga Sports Club, ikiwa imebaki ni siku moja kwenda kuchezeka mechi ya hatua mkondo kwa maana hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad ambao tayari wapinzani wao Young Africans wameweza kuwasili hapo jana Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi Young Africans wanaweza kutoa taarifa hapo siku jana kwamba leo majira saa 4 kamili asubuhi watakuwa na mkutano na waandishi wa habari pale makao makuu ya klabu ya wananchi ni pale Jangwani. Hii imekuja mara baada ya mikutano mbalimbali ya Young Africans na waandishi wa habari au pale wanapokuwa na jambo lao la labda wanataka kusaini mkataba na kampuni fulani, huwa wanatoa taarifa labda inafanyika katika hoteli fulani sehemu fulani. Lakini kwa sasa hivi mara baada ya kuweza kuzindua jengo lao jipya hilo ambalo lina muonekano wa kisasa zaidi, basi mikutano yao yote, shughuli zao zote sasa hivi wanazifanyia pale pale ndani ya makao makuu ya klabu ya Young Africans katika ofisi zao mpya ambazo wameweza kuzizindua hivi siku za karibuni. Hivyo lakini kubwa zaidi ni kwenda kusaini mkataba na moja kati ya kampuni kubwa duniani Young Africans inakwenda kusaini mkataba na moja kati ya kampuni kubwa duniani, lakini uongozi na zile taarifa za ndani hawajaweza kubainisha ama kuweka wazi ni kampuni gani hiyo ambayo wanakwenda kusaini nayo mkataba siku ya leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024, na tayari waliweza kutoa taarifa kwamba saa 4 kamili asubuhi watakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Lakini kubwa zaidi watu wanasema ama Waswahili wanasema lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Ni pale majira ya saa 4 kamili asubuhi kunakwenda kujulikana ama kitakwenda kujulikana ni kampuni gani hiyo ambayo wanakwenda Young Africans kuingia nao mkataba mwingine tena, ikikumbuka kuwa Young Africans walitoka kusaini mkataba na moja kati ya hospitali kubwa duniani, lakini pia ni hospitali ambayo ni hiko hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Hii ni Aga Khan Hospital ambayo pia ni official medical partner ndani ya klabu ya Young Africans, hivyo waliweza kuingia nao mkataba siku za hivi nyuma, lakini siku ya leo na wanakwenda kusaini mkataba na timu nyingine, lakini mpaka hivi sasa haijulikana ni kampuni gani. Mimi nikusihi tuendelee kubaki hapa ndani ya Mashishi TV kwa kuuliza ni kampuni gani hiyo Young Africans inakwenda kuingia nayo mkataba leo majira saa 4 kamili asubuhi kutoka hivi sasa, ikiwa ni saa 3 na dakika 5. Meleta Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram, napatikana kwenye moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.